Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Brother hapa, mambo vipi?
Poa poa, mambo.
Safi, ni shabiki wa timu gani na nikutambuaje kwa jina?
Mimi kwanza naitwa kwa jina naitwa Hamisi Mohamed Mdogwa, ni shabiki wa timu ya Simba.
Sawa sawa. Jana hongera kwanza kwa matokeo. Jana tumeona goli tano ambazo zimefanya watani wenu. Nimekuja kwenye kijiwe hapa, nimeambiwa wamekimbia wote. Unadhani hili lilikuwa sio tegemeo la wana Simba kupata goli tano, na pia mashabiki wa Yanga walikuwa waamini kama mnaweza kupata goli tano jana nje ya uwanja wa Benjamin?
Unajua kwanza Yanga siku zote waga mara nyingi hawaiombei mema timu ya Simba kutokana na ushindani uliopo sasa hivi katika ligi. Wao wapo katika juu pale wakiamini kabisa kwamba wao hawawezi kushuka, na Simba wanaenda kuwakaribia Yanga, ikiwezekana kuwashusha pale. Sasa hii imeleta changamoto kubwa sana na imeleta kidogo kutengeneza kama chuki fulani hivi, watu wa Yanga kuwachukia watu wa Simba hususan katika soka. Unaona bwana eh? Kwa hiyo kiukweli tuache tu soka liendelee kuongea, maana soka ndio linazungumza lenyewe, lakini uhalisia wao walikuwa wanasema wanasikia baridi pale. Sasa waulize tena sasa hivi wanasikia baridi? Maana wakisema wakiwa kileleni pale wanasikia baridi sana. Wakina Haji Manara, si unasikia wanaposemaga? Tunasikia baridi sana, hakuna jamani, naomba hata blanket, sijui jacket. Si umeelewa sijui. Kwa hiyo sasa sijui kama sasa hizi wanasikia hilo baridi, kwa sababu wanaona ni pointi mbili tu ambazo kimsingi akitoa draw tu kaisha. Kwa hiyo ina maana ushindani ni mkubwa sana, na siku zote Yanga wanaiombea mabaya Simba, lakini Simba kutokana na wale wachezaji wake, kutokana na hasa viongozi wake, wanadili sasa na wamefocus kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatetea ligi na tunataka tuichukue tena mwaka huu.
Sawa, shabiki mwenzako ndio kupiga naye story hapa kwa matokeo ambayo ameyapata jana, anaendelea kuwa na imani na Mgunda. Anasema hataki kocha mwingine yoyote. Unadhani maneno yake yako sawa?
Mgunda ni kocha mzuri na anastahili kupewa mkataba. Kiukweli na mimi nadhani toka muda mrefu nishai kusema hivyo, Mgunda anastahili kupewa mkataba wa kudumu awe kocha mkuu wa Simba. Simba ina changamoto, na changamoto za Simba ni kutoka ziko kwa viongozi. Changamoto za Simba ziko kwa viongozi, na viongozi wamegawanyika makundi mawili. Kuna kundi la wapigaji na kuna kundi la wataka maendeleo ya Simba. Sasa hawa ndio wanaenda kuyumbisha hata wale wachezaji. Wachezaji wakati mwingine wanacheza chini ya kiwango kwa sababu ya hawa viongozi. Sasa bahati nzuri wanachama wa Simba, uchaguzi ushakaribia huu. Sasa ni wakati sasa wa kuchagua viongozi sahihi wa kuweza kuwatetea, kuweza kuipeleka mbele Simba. Kwa sababu aina ya viongozi wengine tulionao pale Simba hawastahili kabisa kuwa viongozi wa Simba, kwa sababu ni watu ambao wanajali maslahi yao kwanza kuliko ni maslahi ya timu. Na ndio maana umeona Simba imekuwa imeyumba yumba, kwa sababu sisi mwanzo kabisa kabla ya usajili kwanza tulitoa maoni yetu kama mashabiki. Simba ina matatizo pale mbele forward, kulikuwa kuna matatizo beki ya kushoto huku, kulikuwa kuna matatizo kwenye viungo pale, tukatoa kila kitu. Sasa mwisho wa siku wameenda kututetea wachezaji ambao hawana hadhi kabisa kuchezea Simba. Leo wachezaji wa ndani wana compete, wanapata nafasi kuliko ni mchezaji anatoka nje na tumemlipia gharama chungu mzima. Inawezekana kweli? Haya, huu ni uzembe ambao umetokana na nini? Na viongozi wa Simba ambao wameenda kufanya usajili wa kupiga piga tu michongo. Ndio maana wanamnyong'onyesha hata Mo, wanataka kumchokonoa Mo aondoke asuse ili kusudi wao wapate nafasi ya kupiga hela. Sio, unanielewa sijui? Kwa hiyo tatizo la Simba si aliko kwingineko, liko kwa viongozi. Sisi maadui zetu sasa hivi ni viongozi wa pale, viongozi wa Simba. Sasa wanachama, muda umeshafika sasa hivi wa kwenda kuamua. Kama mnataka kweli maendeleo na kutaka kwamba Simba iwe timu kubwa, nendeni mkawapeleke watu wa mpira. Sio mnaweza kwa chagua chagua mtu mradi tu kutoka kasomea tu basi, tuwalete pale watu wa mpira. Umeona sasa hivi serikali walivyofanya. Wamemchagua Ali Mayai, amekuwa ni nani amechaguliwa katika, kuna cheo kimoja kapewa, hakiki cheo hicho masuala ya mpira, masuala ya michezo. Unaona bwana? Kwa hiyo ina maana ndio tunavyotaka hivyo. Tunataka tupate wa viongozi wa mpira. Ukienda Bayern Munich, ukienda timu zote kubwa, wanaongoza mpira ni watu wa mpira. Sio watu wamesomea mambo ya chemistry, sio mambo ya nini, alafu wanakuja pale wanatuongoza si watu wa mpira. Inawezekanaje? Ndio maana wanatutengenezea migogoro kwa sababu hawana uchungu hawa. Hawajui mpira umechezwaje. Sisi tunao watu wa mpira kibao, kuna wachezaji wa zamani na kuna watu wa mpira kweli kweli. Tunajua huyu mtu wa mpira, huyu ana uchungu. Hata kama akitupiga baridi tu, lakini huyu unajua lazima hawezi kutupiga sana.
Atatupiga kidogo tu. Kwa hiyo sisi tunachotaka hapa tupate watu wa mpira, ndio watu waongoze pale Simba. Sio watu wajanja wajanja hawa.
Sasa kwa hiyo unataka kuniambia kuondoka kwa CEO pia ni baadhi ya migogoro ambayo ilikuwa inaendelea kwenye club?
Migogoro ndio imesema. Kwa sababu yule CEO kusema kweli kanyooka. Ushaelewa eh? Sasa wewe unataka kwenda pale uambie bwana naombeni hela twende tukampe mganga wa kienyeji. Sasa wewe yule CEO atakuelewa? Hawezi kuelewa yule. Na kwa mtu yote mwenye akili zake timamu hawezi kutoa hela aende kwa mganga wa kienyeji. Hawezi. Sasa wewe unalazimisha, oh, hataki kutoa hela ya mganga wa kienyeji. Hataki tukachinje ng'ombe. Hata yule anajua mpira. Sasa nani anayemjua mpira kati ya yeye na sisi? Wewe ukienda Al Hilal wanachinja kuku. Wanafanyaje mambo ya Kiswahili Swahili wanafanya? Mpira huko uwanjani unaonekana uwanjani, cheza mpira. Tuone. Sasa watu wanataka kulazimisha kwamba michongo yao ya kizamani zamani wanataka kuileta sasa hivi iwe sawa, lakini hiyo sio sawa. Na ndio maana zamani tulikuwa tunafeli. Na watu hao wanataka tena waendelee kutufelisha sisi. Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ndio maana nikasema mashabiki wa Simba, muda wenu ndio huu. Msije mkasema kwamba oh sijui muda Mungu akuleteni ndio huu, uchaguzi uko jirani. Nendeni mkaamue mkatuletee watu wa mpira. Mpige chini, msiangalie jina la mtu. Pigeni chini, tengenezeni watu ambao wataleta pale, wataleta maendeleo katika soka.
Sawa sawa.
Hilo ndio la msingi.
Wanasema kwamba kuondoka kwa Barbara hakuna pengo lolote, atakuja CEO ambaye atakuwa na maendeleo mazuri ya mpira. Unadhani kwenye hilo mashabiki wa Simba ambao wanasema hivyo wako sawa?
Pengo haliwezi kukosekana, pengo litakuwepo kwa sababu utendaji unakuwa kila mmoja na anakuwa kuna utofauti. Pengo lipo. Barbara kafanya makubwa Simba. Watu wasitaki kuyaficha ficha mambo aliyofanya Barbara Simba. Sawa eh? Barbara katuletea wadhamini. Sawa, Barbara kaitangaza Simba kimataifa. Si umeelewa sijui? Yaani Barbara mambo aliyoyafanya Simba hayahesabiki, ni makubwa mno kulinganisha na wale ambao waliopita. Si umeelewa sijui? Kwa hiyo Barbara ana pengo kubwa, ila mtu atakayekuja pale aongeze juhudi pale alipoishia Barbara, aende mbele zaidi. Na sisi tuna sio kubana matumizi, kubana mpira unahitaji pesa.
Bana matumizi.
Mpira unahitaji pesa. Pia unatakiwa usikilize kero za wale wachezaji pamoja na wale wadau wao wa mpira wanasema nini na ushauri. Usikilize pia. Usiumeelewa sijui. Mpira unahitaji pesa, na sio pesa tu zitoke toke. Unajua pesa unaweza kuwa nazo ukawa unazitumia over hazikuletei faida. Lakini pesa ukizitumia vizuri zitakuletea nini? Impact. Si umeelewa sijui? Kuna watu wa mjini hapa wao wanataka kazi tu. Uwape kazi wakufanyie kazi. Lakini kuna watu hapa mjini wanataka pesa, lakini mwisho wa siku kazi wanashindwa kufanya kazi. Si umeelewa? Hiyo ipo. Unaweza ukawa na pesa chungu mzima, lakini ile ridhati ambayo unayotaka wewe uipate kutokana na ile pesa yako ulivyoitumia huwezi kuipata. Tumeona mfano mfupi, tumewachukua wachezaji wamekuja hapa watuletee matokeo, mwisho wa siku wa wachezaji wanagalagala tu. Wapo hapa hapa. Wanarukaruka tu. Sasa mwisho wa siku yale sio matokeo na tushatumia hela. Na mchezaji ukiwa umesajiliwa na Simba ujue kabisa umesajiliwa na timu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Ni timu kubwa sana, ina washabiki wengi. Kwa hiyo nenda kaoneshe juhudi, wewe utaonekana duniani. Na kitendo cha kuonekana duniani thamani yako imepanda. Leo umeona kina Miquissone analipwa mshahara karibia milioni 80 kwa mwezi. Ametokea wapi? Mpaka leo ukiingia katika page ya Miquissone utaona, katika page ya Instagram ya Miquissone utaona bado picha za Simba akiwa Simba bado zipo, bado ana kumbukumbu kwamba mimi nimetokea wapi Simba. Lakini hazitaji timu alizotokea huko, si South Africa, si huko kwao, hataji. Kwa sababu gani? Alama imetengenezwa kupitia Simba, nao wachezaji waliokuwepo wana uwezo wa kutengeneza alama kama alivyotengeneza nani? Miquissone. Na wachezaji wazuri wanapotoka wanakumbukwa. Si umeelewa eh? Leo hapa aliondoka Chama tu, watu wakamkumbuka sana mpaka mwisho wa siku Chama amerudi. Miquissone hapa kila siku watu wanatamani arudi Miquissone. Kwa sababu nini? Pengo lake pale hamna mtu ambaye ameenda amekuja kuliziba lile pengo la Miquissone. Na viongozi wanajua hilo kwamba pale mtu wa kuweza kuliziba pengo la Miquissone hayupo. Wametuletea huyo Msenegali, si nani yule, nani yule Msenegali yule, nani yule? Sako. Sako leo anacheza vizuri, kesho anacheza vibaya. Lazima tuseme ukweli. Kwa ina maana mtu wa psychologist pale kambini pale hayupo wa kuwatengeneza wale wachezaji kisaikolojia. Kwa hiyo unamtegemea kocha tu. Kocha ndio ana uwezo. Sawa, kocha ni 20% tu, lakini 80% za kuchezaji mpira ni za mchezaji mwenyewe. Kocha ni kama mwalimu tu wa sekondari au shule ya msingi. 20% ni za kocha, 80% ni za juhudi zako wewe mwenyewe kama ni mchezaji. Sio, umeelewa eh? Kwa kazi ya kocha ni kufikisha ujumbe. Anayetakiwa kwenda kufanyia practical ule ujumbe Ni nani? Ni ule mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo wajitume wachezaji wa Simba kama walivyofanya jana. Jana ile mechi ya jana, kwa maana ya mechi ya waliocheza kule Mwanza na Geita, watu wengi walidhani kwamba Simba inaweza kupoteza mchezo ule, lakini tofauti, wachezaji walienda kwa kuamua sasa nataka tuoneshe mfano, kwa sababu yule msemaji wa Geita aliwakebei wachezaji wa Simba.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.